Kama wewe, hakuna. Inua mkono wako. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. E Baba, twaja mbele zako. E Baba, twaja mbele zako. E Baba, twaja mbele zako. E Baba, twaja mbele E Baba, tuko mbele zako.
zako.
E Baba, tuko mbele zako. E Baba,
tuko mbele zako.
E Baba,
tuko mbele zako.
E Baba, tuko mbele. E Baba, tuko mbele. Abudu Mungu. E Baba, inua mikono, tuko mbele zako. E Baba, tuko mbele zako. E Baba, sisi twakupenda. E Baba, twakupenda. E Baba, twakupenda. E Baba, sisi
twakupenda.
E Baba, sisi twakupenda. E Baba, twakupenda. E Baba, twakupenda. E Baba, sisi
twakupenda.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna wa uwezo kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama hakuna
wewe, Mungu kama wewe.
Pale ulipo, Mungu amekutoa mbali na unao ushuhuda wa mapito yako mpaka sasa. Una watoto, mwingine umeoa, lakini kama ungesimama ulete ushuhuda hapa, watu wangeogopa. Usisahau Mungu alikokutoa. Iko safari mbele yako, yako maisha mbele yako. Mungu aliyekufikisha hapa ndiye Mungu wa viwango. Nimekupa ushuhuda Mungu alikonitoa mimi. Ushuhuda huu nilikuwa nakukumbusha wewe Mungu alikokutoa. Sikuleta ushuhuda kwa ajili yangu. Huu ni ushuhuda wangu, lakini nilikuwa nataka nikukumbushe ujue Mungu alikokutoa, alafu uchuchumilie ujue mbele yako kuna mambo mema. Unapokwenda mbele za Mungu jioni ya leo, lazima umwambie Mungu, naomba uimarishe hatua zangu, ulichokiweka ndani yangu naomba pia ukilinde, kiweke dhamana, kiweke amana. Utaomba kwa ajili yako, utaomba kwa ajili ya watoto wako, utaomba kwa ajili ya mume wako, utaomba kwa ajili yako mwenyewe. Tuna muda mfupi tu, lakini nakwambia kile ulichopewa na Mungu moyoni mwako usikipoteze, usikipoteze. Tamani na wengine wafike pale ulipofika. Tamani na wengine wamjue Mungu kupitia maisha yako.
Kila mmoja, kama utasimama, kama utaketi, kama utapiga magoti, lakini sasa ni saa ya kwenda kumwomba Mungu. Kila mmoja anaweza kuomba kitu kwa Mungu, lakini kwambie, kumbuka sana Mungu alikokutoa, hata kama ni mwaka mmoja tu, kuna maisha umeyaishi, lakini Yesu yupo, ana majibu ya maisha yako, ana majibu kwa watu wengine. Kama Mungu amekupa kuwa mnyweshaji, kuwa mlishaji, kuwa mwombezi, wewe amekupa kuwa mhubiri, kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu, fanya vyote hivyo kwa ajili ya heshima yake. Karababasha karababakota. Kila mmoja aombe sasa.